Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comments za watu hapa bado zinazidi kuwa nyingi sana. Baada ya Juma Lokole kuonekana kama kapigwa na bumbuazi. Baada ya kumuona Hamisa Mobetto na mtoto wake ndani ya mjengo.
Wameingia ndani ya nyumba.
Lakini hatu tukasema Hamisa Mobetto na mtoto wake kwa sababu Hamisa bado haijathibitishwa rasmi kwamba kama yupo pale, au sio?
Kama yupo. Kweli.
Huyu hapa mwingine, huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole unatamani ni ungekuwa ni wewe, usijali, sahani yako ya kulamba utaipata tu. Kumbuka wewe ni house girl wao na D ndo sani ya Simba.
Kwamba ni house girl.
Kama Juma Lokole unatamani hapo ungekuwa ni wewe, lakini sahani yako ya kulamba makombo Ipo.
Kona huyu hawa ipo.
Kumbuka wewe ni house girl wao.
Jamani, kwa maana yake hawa si ni timu Hamisa.
Timu Hamisa,
Alafu na wenyewe wanamuita Juma Lokole ni house girl.
Eh.
Juma Lokole.
Timu Hamisa hii tena hawa ndio wanamuita kabisa.
Kwa sababu hawapendi.
Sababu hawa hawapendi. Mwingine anasema kwamba Juma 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 kama nakuona, kwa sababu kwamba Juma umezimia Juma yake. Kwa sababu kwamba Juma Lokole umekufa, au sio? Kwa sababu kwamba Juma Lokole nimecheka twaku nini? Nimecheka kwa kutamba.
Kwa kutamba.
Yani nimecheka kwa kutamba. Yaani unajua unacheka huku unatamba.
Unacheka huko na Unavimba. Yako wapi sasa? Mliasema sana, yako wapi sasa?
Kwa unacheka kwa kutamba.
Unafurahia.
Huyu mwingine anasema kwamba mbona Juma Lokole umepaniki? Kwa sababu kwamba kazi imekushinda Juma. Kwa sababu kwamba Juma Lokole uamini lakini, au sio? Kwa sababu kwamba Juma Lokole koma sana wewe. Sasa kwamba nasikitika tena. Nasikitika tena Juma Lokole na kusikitikia. Kwa sababu kwamba Juma Lokole unatesa, kwamba ni kutesa kwa zamu. Ujue na wewe kwamba ujue na wewe ni bendera fatu upepo, so tulia. Kwa sababu kwamba duniani kwa kweli kuna vituko sana. Sijawahi kuona, sijawahi kusikia story kwamba sijawahi kusikia kwamba niliwahi kusikia story moja ya binti moja ambaye alikuwa ni Dar es Salaam. Huyu ni matangazo, sio? Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Juma Lokole tambia nini, kwamba tambia nini watu?
Utaambia nini?
Au ndo utaambia nini watu?
Utaambia nini?
Ndo tambia nini watu? Kwa sababu kwamba Juma Lokole imekuuma kweli kweli. That is love. Kwa sababu kwamba Juma Lokole utaweka wapi sura yako? Kwa sababu kwamba Juma Lokole baby utaiweka wapi, utaweka wapi uso wako? Kwa sababu kwamba nyo lione ili mbwa.
Kwa Juma Lokole tena amekuwa mbwa jamani.
Kwa sababu kwamba utaambia nini watu Juma Lokole? Na unafiki wako masikini. Da, unabwabuaja mno, ukome.
Ongea sana.
Sasa kwamba Juma Lokole yamekushuka. Kwa sababu kwamba usi naona hapa maandika matusi kweli kweli. Kwa sababu kwamba Juma Lokole unashangaa nini wewe? Ndio hivyo mtoto ndani ya mjengo. Kwa sababu kwamba acha umbea Juma Lokole, maana mambo yako hayaeleweki. Kwa sababu kwamba vipi mbona umeishia gazeti la Mwananchi Easter? Naona huyu hapa wamejaribu kumjibu yule ambaye ameweka tangazo lake.
Tangazo lake.
Huyu anasema kwamba naona umekosa cha kuandika, mimi siwezi kukufollow. Kila mtu ata comment yake. Huyu mwingine akasema kwamba Juma Lokole kuwa mpole, kampuni ina kwamba kampuni inakuchunda itaku kwamba itaku kwamba nini?
Inakuchunda, itakukataa.
Itakukataa. Jana umezingua Zuchu kwamba zanu, za, kwamba za, jana umemzingua Zuchu jue. Alafu na kumind kweli kweli. Wewe acha mambo yako ya kipuuzi. Okay, kwamba kampuni itakuchunda.
Itakutoa.
Ndio kukuchunda.
Kukuengua. Kwa maana yake kwamba ulimzingua Zuchu na Zuchu akamind kweli juzi na Zuchu kalikasirika bwana.
Kalikasirika bwana.
Kasema siku mambo yao ya ajabu ajabu, msio namhusisha mambo yangu.
mama yake asingizwe kwenye umbea umbea.
Haijalishi hilo tangazo umepewa na nani.
Kweli, mzazi ni mzazi bwana.
Kwa mzazi ni mzazi, kwa sababu ile tangazo mama si Tanasha afu nani Zuchu na yule mshikaji afu kalimind bwana watu angekaka tu kenyewe. Akasema mama namhusisha na mke mambo kama haya. Hakakupenda.
Umeasa kwamba oho Juma wameedit bwana, Mwaka wa wambea kutulia.
Kwa sio yeye.
Sio yeye, wameedit.
Wameweka kichwa chake lakini ni sura, mwili ni wa Nillan.
Kwa sasa kwamba Juma Lokole, penda msipende na uchawi wenu, hapa ndo mwisho wa leli. Acha kabisa. Kwa sasa kwamba Juma utaambia nini watu Juma? Huyu mwingine anasema kwamba Juma Lokole, shoga yangu, utaambia nini watu? Kwa sasa kwamba Juma kama Juma, imekula kwako hii. Kwa sasa kwamba Juma Lokole, hebu katuangalizie kafika fikaje huko.
Kaingia ingiaje ndani?
Kaingia ingiaje?
Humo ndani.
Kaingia ingia, yani kafika fikaje Juma?
Ameletwa au amejileta au kaitwa na mwalimu wake wa shule.
Ameletwa kajileta.
Kwamba Hamisa alimwambia teacher, ukishatoka mwanangu utampeleka moja kwa moja mpaka kwa Diamond, akitoka shule siku ya Jumamosi umpeleke kwa Mondi. Huenda.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba unanitekenyaga ukinyonga. Nyonga za sasa Salome, unanitekenyaga ukinyonga Salome.
Nyonga Salome.
Kwa yumo ndani ya mjengo.
Ndo katia timu.
Yani watu wanaandika hadi nyimbo.
Kwa mpaka wanaamua kukumbuka.
Unanitekenyaga ukinyonga Salome, unanitekenyaga ukinyonga.
Unanitekenyaga ukinyonga. Wanaandika hadi ngoma, wanakumbushia.
Sasa kwamba babake Diamond naye alizaa watoto wengi kweli kweli. Anasema kwamba yani hiyo ni picha ya watoto wa Chibu. Ustaa ipo siku utaisha, na kila mama atapambana na mwanaye. Baba mwenye kujitambua huwezi kuzaa kama mbuzi bwana. Kila mtoto eti awe na mama yake.
Watu wana hela, pesa.
Hela hapa.
Huna hela. Kwa sababu wenye pesa wanasema kuzaa kwanza mmeagizwa na Mwenyezi Mungu mkaijaze Sasa dunia haijajaa bado, eh?
dunia.
Itoke mbona kuwa na pesa unazaa tu hata watoto hata 20 10 nini, ili tuweze, ila tu uweze kuwatunza, waweze kula, ni wafurahie maisha. Mbona ni pesa, swala la pesa tu. Usimlaumu sana. Eti mwanaume anejali aweze kazaa watoto wengi hivyo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hakuna bondi yoyote ile, nasikitika kweli yani.
Ama kati ya mtoto na wanataka wamuone kama wakina NJ wanabebwa kitandani, wanaangalia makatuni.
Kati ya mtoto na mlinzi. Kitandani nini? Kwa hiyo anasema eti huyu kama yuko kama mgeni rasmi.
Anapigwa picha red carpet. Kwa red carpet kwenye matuzo pale. Alafu anaweka weka pose kidogo. Naweka pose kupiga picha mwanangu. Anapigwa picha. Lakini mbona mtoto fresh kapendeza.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.